Zima la amani ambalo Tanzania imekuwa ikizoea chaguzi zake zikifanyika pamoja kwa kuzingatia amani, utulivu pamoja na usalama kwa mambo yote yale.
Ni kweli kwa sababu dhamira ya waasisi wa taifa hili ni kuiona Tanzania ikisonga mbele, na hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa tukitazame kama jamii, kwa sababu jamii yetu hii haitaishia tu tarehe 25. Baada ya tarehe 25 kuna maisha mengine ambayo kama taifa tunayahitaji, kwa sababu lengo letu ni sisi kuona kizazi cha leo na kizazi ambacho kinachofuata kikifaidika na taifa hili la Tanzania, na hicho ndio kitu ambacho waasisi wetu waliweza kukifanya wakiongozwa na marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ndio maana leo hii tunaizungumzia Tanzania, Tanzania iliyojengwa na wazee wetu ambao walifaidika nayo, na sisi kama sisi tumefaidika nayo, na pia sisi kama jamii tunatakiwa tutazame pia na kizazi kilichokuwepo na kizazi ambacho kitachokuja ambacho kitafaidika na Tanzania iliyokuwa imeasisiwa kwa misingi ya amani.
Naam, ni Musa Mwakisu huyo akiweza kuzungumza nami kuhusiana na mchezo huu wa kuombea amani taifa ambao muda wote ule unaweza ukaanza, kwa sababu timu zote mbili zimekwisha pasha misuli moto na sasa pengine zinakaribia kuweza kuingia katika mchezo huu, ambapo tukishuhudia mwamuzi wa mchezo huu atakuwa ni kamanda maalum wa kamanda wa kikosi, kamanda mkuu wa kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova, ambaye ndiye mwamuzi wa kati. Unatarajia kuona mchezo wa aina gani hasa kwa watu kama hawa?
Ni mchezo wenye kufurahisha na pia tutaona pia vipaji vya zamani kwa namna ambavyo watu walivyokuwa na vipaji vyao vya asili. Ndio nategemea pia kuna baadhi ya wachezaji watakuwa wanapambana kwa maana ya kutafuta ile fitness ya mchezo, kwa sababu mchezo wa soka ni mchezo ambao unahitaji sana fitness ya kutosha, kwa maana ya mobility, yani kuhamahama kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kiukweli kabisa ni mchezo ambao utakuwa mzuri na wenye kufurahisha. Nataraji watu wataona jinsi ambavyo wanadamu wanapokuwa wanaungana kwa pamoja kuweza kutengeneza furaha kwa pande zote mbili.
Lakini vile vile kitendo cha kuona kiongozi wako wa dini, kiongozi wako mkuu wa dini pia anashiriki katika swala la kuombea amani, kwa sababu walivyofikiria wakaona kwamba Tanzania inaingia katika uchaguzi mkuu wa 2015, uchaguzi ambao wanasema uko wa kihistoria sana, lakini pamoja na kihistoria hiyo, lakini usisahau swala zima la amani, na wakaona hakuna sehemu nyingine ya kuweza kuhubiri amani pasipo kwenye michezo, hasa kwenye soka ambao ni mchezo ambao unapendwa na watu wengi duniani, si Tanzania peke yake, bali ni dunia nzima kwa ujumla.
Ni kweli Ahmed, ukitazama kwamba viongozi wa dini ni watu ambao muhimu sana katika jamii yetu, kwa sababu ni taifa ambalo limekuwa likiwaheshimu sana viongozi wa dini, na pia ukiangalia kama jamii tunawaheshimu viongozi wetu wa dini. Kwa hiyo ni njia nzuri pia kuwatumia viongozi wa dini kuweza kuhubiri au kuonyesha namna gani kwamba suala la amani lina umuhimu mkubwa sana kwa taifa letu, na hicho ni kitu kizuri. Kama mwanajamii wa Kitanzania naona ni jambo zuri sana kuweza kuwashirikisha kama mabalozi, kwa sababu mabalozi ndio kiungo kikubwa sana chetu sisi na nchi nyingine ambazo tumepakana nazo ulimwenguni, kwa sababu hapo ndipo tunapopata muunganiko na pia tunaona kama jamii jinsi gani tunavyoshirikiana na mataifa mengine ya nje. Kwa hiyo leo hii kabisa tunaona mataifa tofauti yanatakuwa yanatutazama kama Tanzania jinsi ambavyo tunavyotengeneza muunganiko uliokuwa mzuri baina ya mabalozi pamoja na viongozi wetu wa dini ambao ni daraja la jamii katika mfumo mzima kabisa wa maisha ya vijana wa Tanzania na jamii nzima ya Tanzania.
Ni kweli kabisa, kwa sababu kuna watu wengine wanatafuta sehemu kama hii, amani kama hii wanaikosa, muunganiko kama huu. Kuna maeneo mengine barani Afrika na duniani kwa ujumla huwezi ukakuta pengine viongozi wa dini wanaunganika namna hii, ama pengine kucheza na mabalozi kama hivi kutafuta amani. Wanaitafuta amani maeneo mengine, sisi amani tunayo na lazima tuidumishe amani hii.
Ni kweli, nakumbuka kisa cha mmoja kati ya rafiki yetu ambaye ni raia wa Chadi, hivi sasa ni marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Aliweza kusubutu kusema natamani kuishi Tanzania. Tukamuuliza kwa nini, akasema kuna masaibu makubwa sana, sisi kupakana na Nigeria imekuwa ni tatizo, kuna baadhi ya kundi wanamgambo wa Boko Haram wamekuwa wakitushambulia, kwa hiyo tumekuwa tuishi kwa amani. Lakini leo hii sisi kama Watanzania tunatakiwa pia tuitunze amani, tusiwe na shauku ya kutaka kusema kwamba labda tupagaranyike kutokana na namna moja au nyingine, kwa baadhi tu ya watu kutaka kutimiza ndoto zao, leo hii tuweze kujigawa. Kiukweli kabisa kama Watanzania tunatakiwa tushikamane, kwa sababu tunu hii ya amani ni tunu muhimu sana kama taifa, ili kuhakikisha kwamba taifa la Tanzania linasonga katika misingi yake ile ambayo waasisi wa taifa hili waliiasisi. Kwa hiyo ni muhimu kutunza amani.
Kipute ndio hicho ambacho kitatumika kucheza mchezo huu wa viongozi wa dini dhidi ya mabalozi mbalimbali wa nchi mbalimbali duniani ambao ndio wanakaribia kutaka kuingia uwanjani sasa kuweza kuanza mchezo wao. Utakuwa takriban pengine dakika 20 20 hivi, dakika 20 kipindi cha kwanza, 20 kipindi cha pili. Wazee hawa usiwatumie dakika 45, unaweza kuwamaliza bure.
Ni kweli kabisa, kwa sababu watu wengi sana kati ya hao wanaocheza, yani kwa waheshimiwa mabalozi pamoja na viongozi wetu wa dini, wengi wao wameshaacha mpira muda mrefu na wamekuwa wakijihusisha na maisha mengine zaidi.
Pengine kuna wengine ambao pengine hawakuwahi kucheza mpira hata siku moja, pengine leo ndio mara yao ya kwanza.
Ni kweli, na hiyo inaweza ikawa ni tatizo, lakini naamini kabisa walipata nafasi ya kufanya mazoezi kidogo kuelekea mchezo huu, na hiyo nategemea kwamba tutaona pia mchezo mzuri katika mechi hii ambayo inafanyika siku hii ya leo.
Sawa sawa. Lakini kingine ni timu ndo hizo zinaingia uwanjani, mtazamaji wa TBC Taifa, mtazamaji wa TBC 1, na nikufahamishe tu kwamba mchezo huu si kwamba tu unaunganisha mabalozi na viongozi wa dini, lakini vile vile unaunganisha makabila mbalimbali ya Tanzania, kwa sababu mashabiki wanaoingia hapa ni kutoka makabila zaidi ya 120 ya Tanzania, ambayo kwa kweli nayo yameungana kuweza kuangalia mchezo huu.
Ni kweli, na hicho ndio kitu ambacho cha kujivunia na kitu ambacho waasisi wetu walichokifanya tokea miaka hiyo ya zamani ni namna hiyo walivyofanya. Tukaona hata zamani unaweza kuona vijana wengi ambao labda walikuwa wakifaulu katika mkoa mmoja wanapelekwa katika mikoa mingine, kwa hiyo pale wanakutana na jamii nyingine, matokeo yake tunajikuta Watanzania tumekuwa ndugu. Leo hii Mnyakyusa anaweza kuingiliana vizuri tu na Mzaramo. Hii ni moja kati ya kitu kizuri sana kama taifa sisi wa Tanzania.
Sawa, timu ndio hivyo zimeingia uwanjani sasa tayari kwa kuanza mtanange huo kati ya viongozi wa dini pamoja dhidi ya timu ya mabalozi mbalimbali wa nchi mbalimbali kutoka ambao wako hapa nchini, na ni mchezo maalum kwa ajili ya kuombea amani taifa kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 25. Zimebakia takriban siku 8 tu kuweza kufika ile kilele, ile siku ya kupiga kura yenyewe.
Yeah. Ni kweli kwa sababu bado siku chache na ni siku nzuri kwetu kama taifa na ni muhimu kwa namna ambavyo tumejipanga kuelekea katika hali hiyo ya uchaguzi, ni kuwa watulivu na kuhakikisha kwamba kila mmoja anatii kile ambacho mamlaka husika inazungumzia haswa katika upande wa kisheria. Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri sana kama taifa tukatii sheria hizo ambazo zipo kwa ajili ya huo uchaguzi ambao tunataraji kuufanya katika siku ya tarehe 25.
Mwamuzi wa kati Suleiman Kova Afande yuko pale tayari kabisa kuweza kuanzisha mtanange huu. Vile vile namuona Alhad Musa Salum, shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ikiwa ni namba 9 leo huyu.
Naam, Alhadi nimemzoea kwa namna ambavyo amekuwa akihubiri kuhusiana na masala ya kiimani. Leo hii namtazama akisukuma gozi la ng'ombe. Kwa hiyo itakuwa ni siku nzuri sana pia na kwa Watanzania wengine kuweza kumtizama Alhadi Musa jinsi ambavyo alivyo, pia ni fundi katika masuala ya soka.
Lakini vile vile ni unapata Watanzania pia wanapata nafasi nyingine ya kuweza kuangalia kwamba viongozi wao wa dini ambao wamewazoea kuwa katika mavazi mengine, kwa mfano Alhad Musa Salum pengine utakuta umemzoea kwa kuvaa kanzu, lakini leo unamkuta katika vifaa vya michezo, jezi hizo akiwa na sakata kabumbu.
Kanzu, naam.
Ni kitu cha kipekee pia kuweza kumuona kiongozi wako mkuu wa dini akifanya kitu kama hicho.
Ni kitu cha kipekee Ahmed, ukitazama kwa sababu watu wengi wamezoea akishika mic akizungumza juu ya masala ya kiimani, lakini leo hii yupo anacheza katika mchezo wa soka na pia anajaribu pia kuonyesha kwa namna moja au nyingine kwamba kupitia michezo tunaweza tukazungumzia suala la amani.
Na mnaona mgeni rasmi sasa akiwa na salimiana na timu ya viongozi mbalimbali wa dini, viongozi mbalimbali wa mabalozi mbalimbali, akiwa anasalimiana nao hapo, na baada ya hapo atahamia kwa upande wa timu ya viongozi wa dini, nayo akaweza kuzungumza nayo mawili matatu kuhusiana na mchezo huu, alafu kisha tushuhudie sasa dakika zile 20 za kipindi cha kwanza na halafu kipindi cha pili zikitumika nazo kwa kabla ya kuangalia mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ni anasalimia sasa na Alhad Musa Salum, viongozi wa dini huyo. Mgeni rasmi ni Filbert Bayi, naye ni mwanamichezo. Utakumbuka aliweka rekodi yake ya riadha kule New Zealand. Rekodi hii Marino ukimkumbusha, ukimamsha hata usiku unaikumbuka.
Ni mtu ambaye amefanya kitu cha kipekee sana katika mashindano ya riadha kwa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao wanastahili heshima sana katika taifa hili.